Mtazamaji wangu, uhali gani? Asubuhi njema, asubuhi ya baraka ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutubariki nalo. Basi hapa ni Pastor Lucy Michael nikikukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo asubuhi ya leo tutaendelea kuwa naye mtumishi wa Mungu Elder Eric, ambapo ataendelea na kutufundisha na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo aliweza kumwandaa. Ninakukaribisha ili tukaweze kubarikiwa pamoja. Karibu.
Karibu mtazamaji mpendwa katika somo letu ya leo ambao tunaenda kushiriki. Nataka kushukuru Mungu kama vile amekulinda, amekuhifadhi, vile vile pia vile amenihifadhi, na ambao siku ya leo tunaenda kushiriki hili neno litazidi na kutuinua na litazidi na kutupa nguvu. Nataka mtazamaji mpendwa twende tukashiriki neno kutoka kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 8 ambao unasema hivi: uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hiyo niliyowaapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuna asante na shukurani mbele zako kwa ajili ya wakati ambao umetupa. Tuendapo kushiriki neno, tuomba Roho wako aliye mwalimu katufunulie zaidi, ili likazidi na kutupa nguvu tuwapo katika huu ulimwengu na pia tuwapo katika maisha ya kila siku. Katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amina. Mtazamaji mpendwa, siku ya leo nilikuwa nataka tukaangazie ujumbe juu ya kuwa hodari. Na tunapoangazia juu ya kuwa hodari, ni nini ambayo inachangia kuwa hodari? Ukiangalia simba ni mojawapo wa wanyama ambao ni hodari, na ndio sababu waona anaheshimika na wale wanyama wote wa pale jangwani. Na wewe na mimi pia tunaweza kuwa hodari haje? Na ukiangalia katika somo ya leo tuendako na kuangalia huyu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Joshua, tunaona kana kwamba wale wana wa Israeli waliokuwa pale nchi ya utumwani, waona pale ilipofika na baada ya Musa kuondoka katika ulimwengu, waona Joshua akichukulia usukani, na waona Mungu akimwambia hawa hodari, mali yeye atakayewaridhisha hao watu ile nchi aliyowaapia. Nami nataka kukuambia nini mtazamaji mpendwa? Pengine uko pale unanitazama, uko pale waona familia yako iko na changamoto, lakini nataka kukuambia siku ya leo uwe hodari, maana wewe utakaifanikisha hiyo familia yako. Uko pale pengine umekosa kazi, nataka kukuambia kana kwamba uwe hodari, usife moyo, jikaze, maana kunao siku ambao utatoa ushuhuda ya kusema kana kwamba baada ya kuwa hodari, baada ya kuwa na msimamo, umeweza fika mahali ya kupata kazi. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, ile hali ya kuwa hodari ni ile hali ya kutokufa moyo, ni ile hali ya kujikaza, ni ile hali ya kutaka kuona umekamilisha ama umefikia kile ambacho unataka katika maisha yako. Na ndio sababu waona tukiambiwa Joshua akiambiwa hayo maneno. Na ndio nataka kusema, hebu tukaangalie haya maswali ambayo yatakutuongoza katika ujumbe wa leo. Kwa nini kuwa hodari? Na moja hapo ya kwa nini kuwa hodari ni hili kustahimili mawimbi na changamoto ambazo tunakumbana nazo. Unajua mtazamaji mpendwa, katika huu ulimwengu tunakumbana na changamoto nyingi, hasa huu wakati ambako uchumi umeweza kuwa ambao hauwezi kuaminika, umesorota. Lakini nataka kusema hivi mtazamaji mpendwa, ni vizuri kumtumaini Mungu na kuwa hodari na kujua kana kwamba lazima ung'ang'ane ili ukaweze kupata kile ambacho ni chako. Kuwa hodari mtazamaji mpendwa, na ukiwa hodari utaweza kujifunia baada ya kupata kilicho chako. Na ndio sababu waona pia pale Joshua akiambiwa na Mungu, uwe hodari.
Na moyo wa ushujaa. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, ni vizuri kuwa na ule moyo wa ushujaa. Shujaa anakaa aina gani? Shujaa hafi moyo. Shujaa anajitolea moyo, anajitolea kwa vyovyote vile, na ni vizuri kujitolea pia. Anaambiwa kana kwamba maana ni wewe utakayewaridhisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao. Na unajua shujaa hana uoga, mtazamaji mpendwa. Kwa hivyo ni vizuri kutokuwa na uoga hata mambo yakiharibika, hata mambo yakienda vipi, ni vizuri kuwa na msimamo, ni vizuri kuwa na ule ukakamavu wa moyo. Na ukishakuwa na ule ukakamavu wa moyo, ukishakuwa na huo moyo, utaweza kufikia kile ambacho Mungu amekuahidia. Na tukiwa pale, ni vizuri kujiuliza, tunastahili kuwa hodari kama tutakuwa watu wa aina gani? Ukiangalia katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 unasema nini? Hebu mtazamaji mpendwa, twende tukaangalie hilo neno vile inasema. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 inasema nini? Inasema hivi, mtazamaji mpendwa: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Unajua mtazamaji mpendwa, kama unataka kuwa hodari, hautakuwa hodari kwa pengine kuwa wewe ni msomi, ama pengine wewe uko na mali nyingi, ama pengine wewe uko na kundi la watu ambalo lina kushangilia. Lakini utakuwa hodari baada ya kuwa na ule wakati wa kushiriki neno, maana katika ile neno kuna uweza. Haleluya! Kwa hiyo mtazamaji mpendwa, ni vizuri kuwa na ule uweza, kuwa na wakati wa kupitia lile neno la Mungu ambalo litakupa ule ushujaa. Maana ukishanujua ile neno, ile neno litakuweka huru, na wakati utapata kuwa unainena, utanena kwa ushujaa. You have confidence with you. Utakuwa na ule ushujaa wa kuinena. Kwa hiyo mtazamaji mpendwa, usiwe mtu wa kufadhaika, usiwe na ule uoga hata mambo yakienda kivipi. Ni vizuri kusimama imara na uwe hodari. Ukiangalia katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13 unasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hivyo ukiwa na hiyo hali, ukiwa na huo moyo wa ushujaa, utayaweza mambo yote. Hata wakati huu mawimbi yakiwa haje, utaweza kusimama na utaweza kustahimili na utaweza kuwa mshindi. Unajua ni vizuri kujua kana kwamba ukiwa na ule moyo wa ushujaa utashinda, utashinda. Kwa hivyo hata vita zikitokelezea, ni vizuri kujua kana kwamba tutaweza kusimama. Na pale ndivyo tunajiuliza hili swali, tufanye nini ili kuwa hodari? Mtazamaji mpendwa, ni vizuri kujioji na kujiweka katika mizani, halafu ujiulize nifanye nini ili kuwa hodari? Na mojawapo ukiangalia katika hicho kitabu cha Joshua sura ya 1 mstari wa 8 inasema nini? Kunao jambo tunaambiwa katika hicho kitabu cha Joshua sura ya 1 mstari wa 8. Nataka tusome pale, mtazamaji mpendwa, ili tukaweze kupata hiyo nguvu na tuone vile neno la Mungu linapata kusema. Joshua sura ya 1 mstari wa 8 inasema hivi, mtazamaji mpendwa: kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Hii tunaambiwa tukishasoma lile neno la Mungu, basi ndipo tutakapostawi. Hakuna ambaye hataki kustawi, hakuna ambaye hataki kufanikiwa. Mtazamaji mpendwa, kama unataka kufanikiwa, kama unataka kuinuliwa, kama unataka kusonga mbele, kama unataka kufikia yale malengo tayari ushaweka mbele ya Mungu, ni vizuri kuwa na wakati wa kusoma lile neno, maana ndipo utakapofanikisha njia zako. Na pia tufanye nini ili kuwa hodari? Ni vizuri kuepuka yale ambayo yako katika ulimwengu, maana tunaambiwa ukiangalia katika kitabu cha Warumi sura ya 2, unaambiwa tusifananishwe na ulimwengu. Do not be conformed to this world. Kwa hivyo nataka kusema nini, mtazamaji mpendwa? Usikaweze kuingilia kati kahile hali ulimwengu utaweza kukufunika ama kukuelekeza katika njia ambazo hazifai. Ni vizuri kuwa na msimamo.
Na pia ni vizuri kujitenga na yale ambayo hayafai. Unaweza ona watu ambao wameingia katika anasa, wameingia katika miandarati, vileo. Wewe mwanarika unayenitazama, uliye pale ambao unanitazama pia mtazamaji mpendwa, na umenaswa katika hayo, ni vizuri kuangalia vile utaweza kutoka. Maana mtu hodari katika neno la Mungu hajiingizi katika anasa, hajiingizi katika vikundi ambavyo ni potofu, ambavyo vinafikia mahali ya kusambaratisha maisha yake. Sitaki mtazamaji mpendwa ulio hodari pale ukaweze kufikia mahali ya kusambaratisha maisha yako, maisha yako yakaweze kufikia mahali ambako yataweza kupotoka. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, ni vizuri kuchukua hatua na kutilia neno la Mungu maanani ili tukaweze kuwa hodari. Ukiangalia katika kitabu cha Timotheo, nataka tukaangalie Timotheo ambapo tutamalizia. Timotheo wa pili sura ya pili na mstari wa pili. Wasema nini? Pale Paulo alikuwa ananena na mtoto wake wa kiroho ambaye alikuwa anamuelekeza, maana alikuwa anataka akafaulu. Na kuna moja hapo ya male mambo alikuwa anamwambia. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa kwanza, hebu tuangalie pale. Basi wewe mwanangu, huwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo wakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Kwa hivyo waona pale Paulo akimuhimiza yule ambaye ni mtoto wake wa kiroho Timotheo, akimwambia mwanangu, uwe hodari. Na unapofikia mahali ya kuona mtu akiita yule mwingine mwanangu, hako na ule upendo. Mzazi uko mahala pale, ni vizuri kuwa na ule wakati na watoto wako na kuwapalilia na kutaka wawe hodari, maana ni wao watachukulia usukani wakati utakuwa umezeeka, ili waweze kukulinda, kukuhifadhi, pia waweze pia kukusaidia katika njia moja au nyingine. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na wakati wa kufunza wale watoto neno la Mungu, kuwa na wakati pia wa kuwafunza yale ambayo yanafaa, kwa sababu haya tunayaona wakati Paulo alikuwa anamwelekeza Timotheo. Uko mahali na unataka kuambia Mungu akusaidie unapochukua hatua ya kuelekeza familia yako, watoto wako ili wawe hodari. Unapochukua pia hatua yako wewe binafsi kuwa hodari. Na tujue kana kwamba mojawapo ya mambo yale yatatufanya kuwa hodari ni kama tutakuwa wasomi wa lile neno, kama tutakuwa waombaji, na kama tutakuwa na wakati wa ushirika. Hayo ni mojawapo ya mambo ambayo yatatusaidia kuwa hodari katika neno la Mungu na wakati tuko katika ulimwengu. Uko mahala pale na ungetaka kusema Bwana nisaidie ili nikaweze kuwa na ushirika nawe. Unaweza omba hii ombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Najua mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu katika kitabu cha mauti. Andika jina langu katika kitabu cha walio hai. Enenda nami nami nikaenende nawe. Kuanzia leo nimechukua mtoto katika nyumba yako. Asante, maana najua utanisaidia. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Mtazamaji mpendwa aliyeomba hiyo ombi, umefanyika mwana katika familia ya Mungu. Ni vizuri kuchukua hatua ya kwenda kanisani ili ukazidi na kumwabudu Mungu, ili ukazidi na kukua kiroho, ukazidi na kuungana na wale wengine, ili tuzidi na kusaidiana katika hii safari ya imani. Mungu akusaidie, Mungu akubariki. Mtazamaji mpendwa uko pale ambaye pia ungetaka kuambia Mungu akusaidie kuwa hodari. Sijui ni sehemu gani ambayo unataka uwe hodari. Pengine pale nyumbani mzee uko pale, mama, naomba Mungu akusaidie na hebu tukashiriki maombi haya kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa ajili ya ujumbe wa leo ambao umetufunza jinsi ya kuwa hodari. Tuomba tukaweze kuwa hodari katika sehemu ambayo inastahili. Hebu ukatusaidie kuwa hodari katika sehemu ambayo pia inakupendeza. Imidiwa tukuka, maana Mungu mwaminifu na unastahili sifa. Kama vile tumejifunza siku ya leo, vile uliambia Joshua kazidi kuwa hodari, nasi twaomba mfalme ukatusaidie kuwa hodari. Pia vile Paulo alimuhimiza mtoto wake wa kiroho Timotheo akaweze kuwa hodari, nasi pia twaomba ukatusaidie kuelekeza watoto wetu wakaweze kuwa hodari. Asante maana Mungu mwaminifu, na ni kwa Yesu Kristo twaomba na kushukuru. Amina. Asante mtazamaji mpendwa, Mungu akubariki, akuinue na kukabidhi hitaji ya moyo wako. Tunapozidi na kuendelea kutazama hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka kupitia Undugu TV. Asante na shukrani.
Ndugu zangu, dada zangu, asubuhi ya leo ni kweli kabisa tumeweza kubarikiwa vilivyo. Na mshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya mtumishi wake Elder Eric, ambapo neno lake limeweza kutujia asubuhi ya leo na kutufundisha ya kwamba inapasa tuwe hodari katika kila jambo, katika uamuzi wowote ule, katika kukaa kokote kule, tuwe hodari, kuwa hodari katika kila jambo. Kuwa na siku njema, siku ya baraka. Mungu akuongoze, Mungu akubariki kazi yako ambayo utakuwa unafanya kwa siku ya leo. Kwa wale ambao wanajiandaa kwa sababu ya kuenda makanisani kuabudu siku ya leo Jumamosi, ninawatakia siku njema, ibada njema, ibada ya baraka, na Mungu hata nanyi awe pamoja nanyi. Panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tupatane hiyo kesho hapa siku ya Jumapili, tukaweze kubarikiwa naye mtumishi wa Mungu kabla hatujafika makanisani. Siku njema.